Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Joez Media? Upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Kama ni mara yako ya kwanza kutana nasi, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ebana, leo nimepata nafasi ya kupiga story na Da Chantal. Nafikiri mnamjua sana. Kwa baadhi ambao hamumjui ni kwamba muangalie tamthilia zetu za hapa kwetu nyumbani Checheni, au tunaweza tukasema kambini. Yupo sana, anasikika na anazidi kutanua wigo ya sanaa kwa upande wa wanawake. So tunakuja kupiga naye story kuhusiana na mashindano haya yanapatikana kwenye channel ya Joez Media. So tunataka tupate comment yake na kitu gani ambacho kinapelekea mpaka wenyewe wanawake bwana kuwa kidogo nje kidogo na kushiriki mashindano ya uhusiano ya wasanii hapa nyumbani kwetu. Da Chantal, mambo?
Poa.
Poa.
Kama unavyoniona.
Naona kweli dada yangu mwili unazidi kwenda mbele kivile. Asiyejua wenzako waga wanapendaga kukuita jina gani la utani utani?
Hilo hilo Chantal tu.
Wakikwambia Chantal wewe unanuna.
Haka ndo jina langu hilo.
Nafurahi sana.
Maana ndo jina langu kabisa, sio eti la sana, jina langu la uzazi, yani waliopewa na wazazi wangu, hilo hilo Chantal.
Basi wanataka wajue Chantal nani sasa?
Chantal mimi.
Jina la pili, si unajua mtoto waga anabatizwa hata kwa majina hata matatu.
Aha, mimi naitwa kwa jina ya Chantal Mtingwa Nundu.
Watu wa Kongo hao.
Yeah.
Sawa, nafikiri kwenye haya mashindano ya Joez Media umeyaona. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu kuhusiana na wewe, utashi wako wewe mwenyewe kindani?
Mimi ninachoomba watu kitu kimoja, watu support. Wazidi kutupa nguvu, maana yale tunayoyafanya wanavyotusupport na kuonesha kama sisi tunaweza, na kutupatia sisi nguvu kusema kumbe ninachokifanya naweza, acha niongeze bidii. Lakini kifanya kitu au tukifanya kitu tunakuwa tu hawatusupport. Kwanza wanadidimia kazi zetu, tunajiona kama hatuwezi na tunashindwa. Lakini kwa support zao utatufanya sisi tufike mbali.
Okay, kuhusiana na haya mashindano tuanze kwanza upande wa kura. So tuanze kwanza upande wa kura. Kuna wasanii wa serious movie ambao walishiriki na unawafahamu. So yupi ambao umemuona kidogo amefanya kitu ambacho kimeeleweka na amekufurahisha wewe kama wewe?
Kwa upande upi?
Wa serious movie kupo nani, yupo Elocho pamoja na Gibson pamoja na director Isha Ishara.
Yaani hapo ulioongelea wote ambao mimi namfahamu ni Elocho.
Wengine hujawahi kukutana nao kwenye kazi?
Sijawahi kabisa, nisidanganye.
Kwa nini? Na aliyekuwa wote mnafanya kazi ni hapa hapa nyumbani kwetu hivi?
Yeah, tunafanya kazi tu sisi hapa nyumbani, lakini sio kundi moja. Na hata kama nikifanya kwa kundi nyingine labda sijawahi kukumbana naye. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema mtu ambaye mimi simjui wala siwezi nikamwongelea.
Kwa kusema kwamba kwa sababu unamfahamu Elocho, so uliishia tu kuangalia kazi yake tu Elocho na ukafurahiwa na kazi yake.
Basi. Kwa hiyo wengine siwezi nikaongelea wala siwezi nikachagua mshindi nani, kwa sababu wengine sijui kazi zao zikoje na sijui kama nani anajua kushinda mwenzio. Kwa hiyo kwa hilo swala siwezi ingilia.
Kwa kusema kwamba kura yako wewe inaishia kwa Elocho tu.
Yeah, maana ndo namjua.
Okay, neno moja ambalo unaweza kumwambia Elocho ambalo alijui kwa upande wako.
Chamwambia apambane tu. Yeah, azidi kupambana, na azidi kuweka bidii sana kwa kazi yake, maana anapoelekea anaelekea kuwa mtu mkubwa zaidi akikazana na akijikita sana kwenye kazi. Achana mambo yote yale ya hapa hapa kambini, kujibrandisha, kujifanya vinini, lakini aweke kwanza malengo yake ni nini. Akishajua anachokifanya kwenye hii kazi atafika.
Hapo kuna siri hapo. Kuna siri kwa sababu siamini kila mtu ambaye nakutana naye anamwambia kwamba akazane. Labda kuna mkazo gani ambao unaweza ukasema kwamba akazane?
Jamani. Sasa mtu wewe ukiniona mimi nafanya kazi, tena nafanya kazi imekupendeza, lakini kwa hiyo kazi yangu kuna kakasoro, wewe unaniambia kauli gani? Ili mimi nijue kama kuna kakasoro gani, au basi na perform vizuri, lakini unaona nikiendelea au nikikazana nitafika mbele na nitazidi zaidi ya hapa. Unaweza kuniambia nini?
Kwa hiyo ndio ushauri ambao unatoa? Okay.
Kwa ambaye hajui tabia ya Elocho ambao huwaga ni mbovu mbovu kivile, afu nyingine ya kufurahisha ni ipi kwako wewe?
Sijawahi, maana ni mtu ambaye sijakaa naye kwa muda mrefu, kwa hiyo sijui. Mimi naona tupo mtu simple sana.
Sawa, upande wa nani wa comedy, nafikiri walioshiriki unawafahamu na ushawahi kukutana nao hata kwenye vikao baadhi. So yupi ambaye unaona kwamba uoga anaiteka sana na ambaye ameteka sana haya mashindano?
Kwa watu ambao wanashiriki kwenye comedy, Sesi Sela, Gatuso na Mama Zu. Kiukweli wote wanajua na wanafanya vizuri. Lakini kuna mmoja ambaye hajawahi kutoka, pamoja na kujituma kwake kote na kufanya vizuri na kuandaa kazi yake vizuri, bado mashabiki hawajawahi kuona uzuri wake na kile anachokifanya kama kiko vipi. Ningetakacho kuomba kama inabidi kwanza wamwangalie kwa macho ya tatu yule mtu anachokifanya kipo vizuri ama kina vizuri, maana ni mtu ambaye anajituma sana lakini hajawahi kutoka. Bado anabaki kuwa chini miaka nenda miaka rudi.
Huyo ndio mtu ambaye wewe unamkubali sana.
Ya, ndo mtu ambaye ninamkubali sana. Wengine wote nawakubali, lakini ambaye mimi namkubali ambaye ananikosha ni yule.
Basi mtaje kwa jina, kwa sababu usiweke kama fumbo.
Wewe wanajulikana watatu, Gatuso, Mama Zu na Sesi Sela. Wanajulikana waliotoka na wanaojulikana ni wanani. Na ambaye atoke ajulikani anajulikana pia. Kwa sio mpaka nimtaje.
Kuna mtoto wa babu ambaye anakaa pembeni na mimi afa ananiambia kwamba Suma zidi kugonga hapo kwamba lazima umtaje. So yeye hajui jamani. Anaona tu waga wanatuma na anawaona kwenye TV ya kwao. Wewe sema tu jina.
Haya ni Sesi Sela. Naomba wamwangalie kwa jicho la tatu jamani kazi zake. Alafu waseme kweli unaweza au achana hiyo kazi nenda ukalime. Maana wasimpuzie na wajiangalia kazi zake vizuri.
Au unataka useme kwamba ajaribu kwenda ile sehemu ambayo waga mnaendaga kwa babu kutafuta dawa?
Hakuna anayendaga hiyo sehemu. Kazi ya mtu ni kazi ya mtu, na Mungu ndiye anayempa mtu na kipaji chake na baraka zake. Kwa nafikiri wakati wake bado, lakini nitaomba tu mashabiki wamwangalie jamani, wasimtupilie.
Neno moja la kumshauri na pia kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu kuhusiana na haya mashindano, kwa sababu tunakaribia kupana ushindi.
Okay, cha kumshauri nitamwomba ajikaze. Aangalie pale ambapo mashabiki wao wanapenda amefelia wapi. Ama mashabiki wanapenda kitu fulani. Na mimi najikazana sana kwa hiki. Natakiwa niangalie nimefelia wapi ili mashabiki wanikubali mimi kama mimi Sesi Sela. Kingine cha kuambia washabiki, watu support ndugu zangu. Mimi kama mimi nikiwa nina kazi yangu nafanya haija kupendeza, sio nzuri, sio eti unichukie, no. Niambie ulichokifanya mimi sijapenda au kilichofanya mwenzio sijakipenda, natakiwa umfanye hivi umfanye hivi ili muende vizuri. Mambo ni kuelekezana, sio ule mtu simpendagi. Hapa fumugi vizuri. Ukiona sehemu yangu unaipeleka, hutaki hata kuiona. Sio vizuri jamani. Watu support, tunawapenda, maana sisi bila wao sio chochote.
Ni bure. Na afu kuna comment ambayo niliiona kwenye klipu ya jamaa fulani hivi, sitontaja jina, amesema kwamba kuna mtu aliandika pale akasema kwamba mbona wanawake hatujawaona? Afu mimi nikasema kwamba sio vibaya, acha niwatembelee ili tuzidi kusikia kile ambacho mtaongea. Hivi kwa nini hamjashiriki kwenye haya mashindano sana sana?
Ni vile tu sijui kama niseme au nisiseme.
Acha nigongelee hapo hapo, sema.
Ni vile tu hapa kambini kwetu kama vile kuna ubaguzi fulani hivi. Yaani sisi wanawake hawatupi kipaumbele. Yaani wanapa kipaumbele wanaume, alafu wakiwa ni wanawake wale ambao wanajua wao. Sisi wengine hatujulikani tunafanya, tunakaa tu tunapumzika. Yaani hata mimi nikienda eti mimi nifanye kazi zangu au niende nikafanye hivyo sitaonekana chochote. Sasa maana gani? Si bora nikae zangu tu.
Kwa nini? Na afu kuna wote sisi nafikiri mna sehemu uoga mnapewa taarifa na taarifa zimefika mapema. Unaona? Na msimamizi ambaye anasimamia sanaa hapa anajua na aliwapa taarifa.
Na alichokisema ni kwamba kila mtu taarifa ilimfikia. So afu wewe unakuja kusema vitu vingine ambavyo viko nyuma kidogo. Alafu kuna watu ambao walidai kwamba walikuwa wanasafiri, sijui kama ulikuwa ndio upenyo wa kusema kwamba hawakushiriki nini.
Nani alikuwa amesafiri? Yo, dada Mariam yeye alikuwa amesafiri. Alikuwa amesafiri, kulikuwa changamoto kwenye familia yao, mambo ya kifamilia huko. Hayo hayatuhusu, yanahusu ila familia yake.
Alikwambia kwamba alikuwa anaenda msibani.
Kama msibani, kama ni wapi huko ndio anajua sasa. Maana yeye yanamhusu ni mambo yake na familia yake, mimi siwezi kuyaongelea.
Wengine walidai ya kwamba alisema hivyo kwa sababu wasilaumu kwamba hakupita kwenye haya mashindano nini.
Hayo si maneno ya watu. Wewe unajua watu wanapenda sana kuongea. Cha ukweli, cha uongo, cha nini, vyote wanachanganya na vitunguu na manini, vyote wanachanganya. Kwa watu wanaongea wanachokijua wao.
Sawa, kishote tu tumalize. Hivi asiye kujua ndani na nje, unaweza ukamwambia wewe ni mtu wa design gani na kitu gani ambacho wewe unapendaga sana kwa upande wa chakula?
Kwa upande wa chakula, ugali.
Kinachokupa unene mkubwa wewe.
Ugali. Mimi mbembe bana. Maana mbembe bila hivi sio mbembe huyo.
Na upande wa tabia pia?
Upande wa tabia mimi mtu simple. Ila tena mimi mtu mkorofi. Ila mimi tena ni mtu mkaramusi. Ila yaani mimi upande zote nipo. Yaani zote vizuri vibaya nipo kote kote. Yaani ukinijia kwa uzuri unaenda kwa uzuri. Ukinijia kwa ubaya kwa ubaya. Ukinijia kwa kiburi huko huko. Kote kote nipo. Kwa mimi sichagui. Mimi naishi na mtu jinsi unavyopenda niishi na wewe.
Bwana, ulikuwa nami Suma Kimwanya, tutakutana kwa wakati mwingine.